Sana. Sema yeyote atendaye haki naye anamcha Bwana anakubalika. Asante ndugu Deacon. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukitaka tukubalike mbele za Bwana, inafaa tumuogope. We must fear God. Na tukimwogopa na kutenda haki, tutakubalika mbele zake. Na tukikubalika mbele zake, tutakuwa kondoo wa malisho yake. Na kondoo wa malisho yake, yeye kama mchungaji atatuhudumia. Bwana asifiwe sana. Na Bwana akikuhudumia uko sawa, kwa sababu atapigana na maadui zako. Wakati hauna atakupatia. Tutasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya maji na hata kwenye majani mabichi yeye huniongoza. Bwana asifiwe sana. Na Bwana atahakikisha atakuandalia meza mbele ya watesi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu wewe umeweka tumaini lako kwake. Bwana asifiwe sana. So when we put our trust in the Lord, tukimtumainia Bwana, when we hope in the Lord, tukijua hakuna kitu kingine na kutenda wema, kwa sababu kitu Bwana anataka ni kutenda wema. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunapotenda wema tunaonyesha kwamba sisi ni Wakristo halisi. Ukristo sio jina, Ukristo ni matendo yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila wakati unaposema ndio, this is a year of multiplication, mwaka huu tunaenda kuongezeka, ndio hautaongezeka mwisho kama wewe hujafuata masharti ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi 119, Zaburi 119:11, kuanzia 9 inasema, ni vipi kijana atakavyoishi? How shall a young man stay? Psalms 119, Zaburi 119:9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Sasa kijana, sisi wote ni wana wa Mungu. Wakati tumempokea Bwana tunafanyika wana, na tunapofanyika wana baadaye tunafanyika warithi pamoja na Kristo. Na ili mwana aweze kurithi, lazima huyo mwana awe amemfurahisha baba yake, sivyo? Tuko pamoja? Lazima mwana awe amemfurahisha baba yake. Neno la Bwana linasema, tutasoma sisi wote. Sasa jinsi gani utasema jina lako? Tuseme jinsi gani Nancy nitasafisha njia yangu? Bwana anasema kwa kutii, akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Bwana, nisije nikamtenda dhambi. Kwa hivyo unaweza kuanguka kwa dhambi bila neno. Inamaanisha ukiwa na neno hautatenda dhambi. Ni ukweli? Bwana asifiwe sana. Ukiwa na neno hautatenda dhambi. Warumi 8:14. Sorry. Warumi 8:14. That is Romans 8:14. Neno la Bwana linasema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Kuna mahali pengine inasema kwamba creation is waiting to see the manifestations of the sons of God. Itaonekana kwamba wewe unaongozwa na Roho wa Mungu kama unatenda, kama unatii, na hautamtenda Mungu dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tukikubali uongozi wa Roho Mtakatifu, hatutamtenda Mungu dhambi. Warumi 8:14, nani amepata?
Wa Mungu, si ndio? Sio wote. Kwa hivyo sio wote. Kama wewe unafanya maneno yako, unajiongoza mwenyewe, hauongozwi na Roho. Bwana asifiwe sana. Warumi 8. Warumi 8 tutasoma kidogo. Warumi 8 hapo mwanzo, Warumi 8 kuanzia 1. Romans chapter 8. Warumi 8 kuanzia 1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana asifiwe sana. Sijui kama nimesoma vizuri. Nimesoma vizuri? Okay, kwa hivyo tumesikia. Napenda tusome wote. Sasa basi twende. Sasa basi.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Bwana asifiwe sana. There is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Kristo hakuna hukumu juu yako, kwa sababu hauongozwi na mwili tena, unaongozwa na Roho. Na unapoongozwa na Roho unaitwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa mwana wa Mungu una mamlaka. Bwana asifiwe sana. Una mamlaka na nguvu za kushinda. Katika Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Na wana sio kwa uwezo wa mwili au kwa uwezo wa mapenzi ya mtu, ila kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tumezaliwa kwa Roho. Tunazaliwa kwa Roho wakati tunasema kuanzia sasa Baba tawala maisha yangu. Kwa hivyo unapokubali Kristo kuwa Bwana ndani ya maisha yako, anakuwa mtawala. Bwana asifiwe sana. Na anapokutawala hautakuwa chini ya hukumu tena. Bwana asifiwe. Katika Warumi anasema, Warumi 3:23, kwamba wote walitenda dhambi wakapotele wakaukosa. Oh, sorry. Bwana asifiwe sana. All have sinned. Yes, all have sinned. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapotenda dhambi unapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu ni nini? Ni uwepo wa Bwana. Na uwepo wa Bwana ni nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapotenda dhambi unapoteza nguvu za kuwa mwana, kwa sababu ulipokuwa mwana ulipewa mamlaka, isn't it? Kwa hivyo unapopoteza unapoteza nguvu. Na unapopoteza hautasherehekea uzuri wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema katika Zaburi 27:4 kwamba oh, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tafadhali nisomee, nimesahau Kiswahili. Joy. Asante.
Neno linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolifuata.
nalo ndilo nitakalolifuata,
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
niutazame uzuri wa Bwana
niutazame uzuri wa Bwana
na kutafakari hekaluni mwake.
na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Nikae, that I may dwell in the house of the Lord and behold his beauty. Bwana asifiwe sana. Nijue Uzuri wa Bwana. Tulipotenda dhambi, tulipoteza uzuri wa Bwana. Lakini ninapotamani na kutamani kutenda haki na kutamani kumcha Bwana, nitapata kuona na tufurahia uzuri wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu ninataka niuone uzuri wa Bwana. Mwaka huu nataka nifurahie. I want to rejoice. Nataka niweze kusema, niweze kuambiwa the glory of the Lord is risen. Na the glory of the Lord is risen kwa sababu ni nani ambaye Bwana anataka? Bwana asifiwe. Mungu anataka uwe namna gani? Zaburi au Isaiah ama Zaburi 60, sorry, Isaiah 60. I think Isaiah 66. Isaya 66. Bwana anataka mtu aina gani? Bwana anataka nini? What does the Lord want? What does the Lord expect from us? Ili tuweze kufurahia kuwa pamoja na yeye. Haya, tusome Zaburi 66:2. Oh, sorry, Isaya, asante. Isaya 66:2.
Maana mkono wangu ndio uliofanya vitu hivi vyote.
Maana mkono wangu, hivi vitu vyote mnavyoviona vimefanywa na Bwana.
Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Amen.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Mtu nitakaye muangalia,
mtu aliye mnyonge,
mtu aliye mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka,
mwenye roho iliyobondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu.
atetemekaye asikiapo neno langu. Asante dada, Bwana asifiwe sana. Kizungu kinasema, ule aliye na kizungu, vijana hamna kizungu. Kizungu kinasema this person, a person with, oh, nataka kizungu tafadhali. Asante, asante, asante Nicholas.
It's Isaiah 66, chapter number 2.
Verse 2.
Has not my hand made all these things?
Hasn't my hand made all this?
And so they came into being, declares the Lord.
And they became,
These are the ones I will look on with favor.
My favor will be on these ones.
Those who are humble
Those who are humble and contrite in spirit
and contrite in spirit, and who tremble at my word.
and tremble at my word. Thank you. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka mtu aliyenyenyekea, mwenye moyo unaovunjika, atetemekae anaposikia neno. Sio ninaposikia nasema hilo fulani angekuwa hapa alisikia. It is mine. Sema ni langu. Sio la mtu mwingine, ni langu. Sasa Mungu anataka mtu huyo anayetetemeka anapolisikia neno likubadilishe. Bwana asifiwe. Katika Zaburi hiyo 119, hiyo Zaburi 119, 105, that's Psalms 100 and 119, 100 and 104, 105. Bwana anasema, tusomee, asante.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
na mwanga wa njia zangu.
Bwana asifiwe sana. Sema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa miguu yangu, au mwanga wa njia zangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hili neno litatusaidia, hili neno litatuongoza, na ni lazima ulitafakari, you must meditate upon it. Nilikuwa nikiambia vijana kwamba when you memorize, unapo kumemorize inaitwaje kwa Kiingereza, kwa Kiswahili? Walimu wako hapa. Pambano hapana. Unapolikariri, Bwana asifiwe sana. Unaposema John 3:16 inasema nini? Haya, tuseme wote.
Ehe.
Hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Eh. Eh. Amen. Unaposema you have memorized, iko katika akili yako, si ndio? Sasa anataka uitafakari. Kutafakari, unakaa peke yako. Aliposema Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, anamaanisha nini? Ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Uzima wa milele ni nini? Unapotafakari, unaliingiza hilo neno ulilokuwa nalo, lililo akili yako ndani ya moyo wako. Na unapoliweka ndani ya moyo wako, tumesema kwamba nimelificha neno lako ndani ya moyo wangu. Kwa nini? Nisikutende dhambi. Bwana asifiwe sana. Tunapatana. Hili neno litafakari, liingize ndani ya moyo wako. Na unapoliingiza ndani ya moyo wako, litakuwa taa ya miguu yako na mwanga wa njia yako. Bwana asifiwe sana. Ndio Zaburi akasema, Bwana asifiwe sana. Unajua neno la Bwana ni tamu. Bwana asifiwe. Neno la Bwana ni tamu. Na tena neno la Bwana ni upanga. Kwa hivyo linakata. Bwana asifiwe. Jeremiah alisema, nilisema sitalisema, lakini ninapolikula ni tamu sana. I cannot keep quiet. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutamani kuenenda kulingana na maneno ya Bwana. Tutetemeke tunapolisikia. Tunabaki tu unalisikia na halikubadilishi kwa sababu you have not put it inside you. Bwana asifiwe. Unapoliweka ndani yako na kulitafakari usiku na mchana. Yoshua aliambiwa katika kitabu cha Yoshua 1:7, aliambiwa na maneno ya kitabu hiki yasikutoke kinywani mwako, utayatafakari usiku na mchana. Usiende kishoto kushoto, ama ukiendelea nayo yatafanya nini? Utastawi, yatakufanikisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mwaka huu nimemwambia Bwana, ili niweze kuproduce, ili niweze, lazima nikae ndani yake naye ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Anasema ukikaa ndani yangu utazaa matunda. Bwana asifiwe. Na tawi lisilozaa atalikata na kutupa. Ili niweze kuzalisha, ile mwaka huu ni wa kuzalisha, nikae ndani yake, na ndani yake yeye ni neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikikaa ndani ya neno, kulitafakari, kuenenda kwalo, nitafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Karibu, karibuni, karibu mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. So that is my encouragement. Tukae chini. Hilo ndilo himizo langu asubuhi ya leo. Tulijue neno la Bwana, tulisome neno la Bwana. Tulisome neno la Bwana, tulisema kukariri. Tulikariri, baada ya kulikariri, let us memorize it. After memorizing it, let us meditate. Bwana asifiwe. When we meditate, it gets settled in our heart. Wakati linakaa ndani ya moyo wetu, litatuzuia kumtenda Bwana dhambi. Bwana asifiwe. Na hilo neno linapokuja ndani yetu litatubadilisha. Kwa hivyo litaturudisha kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Na tunapopokea utukufu wa Bwana, tutamfurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Na tunapomfurahisha Bwana, tutasema the glory of the Lord is risen upon us, si ndio? Tuta increase, si ndio? Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya huo muda. Sitaki kwenda sana, ningependa tuombe alafu tuimbe. Asante sana mtumishi wa Bwana. Tusimame. Tusimame. Kwa hivyo mwaka huu we shall be serious. Tutasoma neno, tutalikariri, Tafakari likikuwa ndani yetu ni mwanga, kwa hivyo litatuangazia, litatubadilisha. Na Bwana anasema anataka yule mtu aliye na moyo uliobondeka, moyo ulionyenyekea, anayetetemeka anaposikia neno la Bwana. Bwana asifiwe.